Aise, simulizi yetu tamu kweli kweli. Tuko katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili, simulizi Mfungwa. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo James alikuwa amefanikiwa kutoka kwa wenzake pale. Baada hapo alionekana kuingia katika kasino moja, na alipofika aliagiza kinywaji, na wakati anasubiri kinywaji alimuona mzungu mmoja akiwa anamwingilia kinyume na maumbile mwanaume mmoja wa Kiafrika ndani ya kasino hilo. Unaona bana. Hatukujua nini kiliendelea baada ya hapo, lakini kama wewe ulikuwa umefuatilia mpaka mwisho kabisa, namaanisha mpaka pale mwisho kabisa, yani ambayo ulicomment neno lilokuwa linasema kwamba njoni umeona bana. Basi lazima ulijua kwamba tulikuwa tumeendelea mpaka wapi. Ila isiwe case, tunaanzia pale tulipokuwa tumeishia. Mimi ni director weni, mkali ni Jafari Mpore, ndo mtunzi wa simulizi nzuri kweli kweli inayoitwa Mfungwa. Umeona bana. Tucheke kupitia 0677062012 tunakuwa tupo, lakini pia ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe. Ukisubscribe washa kengele pale, alafu bofya turn on notification, basi mwisho wa siku mambo yanakuwa oya oya. Umeona bana. Ukiona simulizi zinazofuata ziko kwenye premiere, bofya wait. Umeona bana, kwamba subiria ili ikitoka tu basi nakujulisha right on time. Unaburudika na simulizi bomba kweli kweli. Umeona bana? Ya, hivyo. Twende basi sehemu ya tatu kujua nini kilichoendelea. James bana alipokea kinywaji chake alichokuwa ameagiza na kupiga pafu mbili, kisha akaanza kutembea hadi pale kwenye ile meza aliyokuwa wakifanya uchafu ule na kushuhudia akitazamwa na mwanaume yule aliyekuwa amelazwa pale chini. Ah, James umerudi? Aliongea kwa mshangao sana yule mwanaume aliyekuwa akifanywa na mzungu. Nahitaji kuongea na wewe. Achana na huyu boy hapa, mimi nitakulipa. Alisema James na kumfanya mwenzake ashangae. Ilibidi ajitoe pale mezani na kumfanya yule aliyekuwa anafanya naye uchafu ule amtukane kuona kwamba amekatishwa. Nyie watu weusi mafara sana. Hebu rudi hapa niku. Alianza kushusha matusi mzungu yule, lakini haikusaidia kitu. Yule mtu aliongozana na James hadi kwenye chumba kimoja kule ndani. Wakakumbatiana kwanza kuonesha kwamba ni muda mrefu sana hawakuweza kuonana. Nimefurahi kuona tena rafiki yangu. Sikutegemea kama mtarudi tena huku kazini. Alisema yule mwanaume akimtizama James aliyekuwa akimtizama tu mwenzake pia. Hata mimi sikutegemea kama nitakuwa niko uraiani kama hivi yani. Nimetoroka Oregon hapa Emmanuel. Yaani kama mnavyoniona hapa nimekuja tu nikihitaji msaada wako ili niweze kuvuka boda nitoke humu nchini, maana kila kona tunasakwa, tupo zaidi ya watu wanne tuliotoroka kule. Alisema James akimweleza rafiki yake huyo ambaye wamekuwa wakifanya kazi humu kwenye kasino pamoja. Sasa James, unataka kwenda wapi? Kwani huwezi kubadilisha hata muonekano wako ukaja kivingine kabisa, zeni kama utaweza kukamatwa? Imae, nielewe ninachokwambia. Siwezi kuishi Marekani tena na hapa nataka tu kurudi Ghana nikaanze maisha mapya. James, unaongea pumbavu gani wewe? Yaani wewe ni wa kurudi nyumbani Afrika? Kuna kitu gani hasa ambacho utaenda ukifanya zaidi ya kuishi tu kwa maskini kule? Tazama nilivyo. Naishi kiujanja ujanja tu, lakini na uhakika wa kuingiza kwa siku pesa ya maana tu ambayo huko uendako kuipata ni mwezi mzima. Nimetoka Ghana kuja huku kutafuta pesa, siwezi kurudi nikiwa niko mjinga hadi mipango yangu itakapokamilika. Alisema Emmanuel. Sawa, wewe endelea kubaki tu maana upo na amani kabisa. Mimi amani imetoweka kabisa moyoni. Nimekuwa nikiandamwa na askari na nahofia kurudi tena Oregon mzee. Nikapewa adhabu zaidi. Na kuomba sana nifanyie mpango niweze kuondoka tu, basi mimi nitajua naishi vipi kule nikifika. Alisema James na kumfanya mwenzake amtazame kuona mwenzake amechukua uamuzi wa ajabu sana wa kurudi kwa Ghana. Okay, sawa. Kama ndio hivyo ulivyoamua, sina kipingamizi. Wacha utulie hapa leo ili kesho niwasiliane na watu nao wajua kule wafanye mchakato wa kuweza kuvusha boda. Alisema Ima akikubali kumsaidia rafiki yake ambaye wametoka taifa moja kwenye bara la Afrika. Usiku huo ilibidi tu Otieno amfuate Albert aliyekuwa amekaa sehemu peke yake ndani ya jumba la Mr. Henry. Alisogea naye akakaa na kuanza stori za hapa na pale, na hata baadaye aliamua kumweleza ukweli. Unajua mchana tulipoelekea kule New York kumwangalia yule mchora tattoo nilishtuka sana, maana pale ndipo tulipofika na nilikuwa napafahamu sana. Alisema Otieno na kumfanya Albert ageuke kumtizama. Unafahamu? Ina maana unamfahamu hata yule mtu niliyekuwa nimemfuata pale na kuambia kama amekufa? Aliuliza Albert. Hapana, sina maana hiyo. Mtu ambaye alinipa kazi ya kumua Allen ndo mtu ambaye alifanya swala hilo. Alifika pale na watu wake wawili ambao walisogea mlangoni pale mlipokuwa mmesimama wewe na Allen. Na yule kijana alipofungua tu nilishuhudia kwa macho yangu kitandikwa risasi za kichwa na bastola ya silent pistol. Na Hakuna aliyesikia kelele za mlio wa bastola ile. Mr. Dani ndio aliyetoa oda hiyo na ndio maana kanituma mimi nikamalize Aren. Hapa ndipo nahisi kwamba kuna kitu kinaendelea hapa kati, na ndio maana sikutaka kabisa kukuambia muda ule Aren asije akajua kwamba kama nilikuwa nimeenda Oregon kwa lengo la kumuua yeye. Alisema Otieno, na maneno yake yalianza kumwingia Albert ambaye alianza kupanga matukio ya haraka kabisa juu ya swala hilo. Kitu gani ambacho unahisi Otieno? Maana ninavyofikiria nahisi kama vile nachanganyikiwa ujue, alisema Albert. Sio kuchanganyikiwa Albert, unatakiwa uwe makini sana juu ya swala hili. Hapa ninachokiona ni kwamba kwa kuwa Allen ana ile tattoo aliyochorwa na yule mchoraji, basi ni wazi kabisa kuwa Allen alikuwa akitumia na Mr. Dan katika shughuli zake mbalimbali. Na inaonekana kabisa Mr. Dan alihisi swala lile tattoo litafika mbali, akaona kwamba amalize yule mchoraji ili asiwe na ushahidi wa kitu chochote kile ambacho kinachoendelea. Hapa kuna mwili ambao nilikuwa nimekaa tangu jana nikiwa najaribu kuyafikiria. Moja, huenda Aren akahusika kwenye swala zima la kifo cha mpenzi wako, maana watu waliosema kwamba walifanya jambo hilo walikuwa na tattoo kama aliyokuwa nayo Aren. Au pili, huenda Aren naye akageukwa na huyu tajiri akafanyiwa mchezo na kujikuta akifungwa jela huku Mr. Dani akifuta ushahidi wa kumaliza yule kijana. Sasa hapa haijulikani lipi ni la kweli kati ya haya mawili. Na mtu pekee wa kuweza kuongea ukweli ni yeye mwenyewe Aren, au upitie kwa Jose mdogo wake, huenda akawa anafahamu ukweli wote. Alisema Otieno na kuanza kumfungua akili Albert ambaye akifikiria tukio hilo alikuwa ameambiwa kuwa mhusika wa kifo cha Chris mchoraji alikuwa ni Mr. Dan, na ndio mtu aliyemwagiza Otieno akammalize Aren kule gerezani. Akahisi huenda kuna jambo hapa katikati linaendelea. Da, sasa mbona nazidi kuchanganyikiwa maana hata sielewi hadi sasa hivi, aliongea Albert. Usiumize kichwa. Tambua tu kwamba kuna kitu kinaendelea baina ya Aren pamoja na Mr. Dan. Na hawa watu tukipata kujua taarifa zao basi itatusaidia sana kwenye swala hili, aliongea Otieno. Aisesta pepesa mambo kumfuata mtu mwingine zaidi yake yeye, Aren mwenyewe. Nitaenda kumkarisha anipe ukweli kuhusu mahusiano yake na Mr. Alex na pia Mr. Dan. Na ndio tena muda pekee wa yeye kuweza kutambua kuwa ulikuwa unataka kumuua. Akijua hivyo basi hata kama kuna siri ya kumficha Mr. Dan, basi ataongea tu yote, alisema Albert, na Otieno alikubaliana naye. Mara kwa mara Baro amekuwa akiwasili pale nje na kukaa kulitazama jengo la Mr. Henry. Akiwa kwenye mawindo yake ndani ya gari peke yake, aliona kwamba kuna gari lilikuwa linatoka mule ndani bila kufahamu ni nani. Hakutaka kupoteza hata hatua moja. Aliona alifuatilia gari kujua ni nani huyo. Ndani ya gari hilo walikuwa Albert, Otieno, Serni pamoja na dereva wao Ernest, wakiwa wanaelekea kule hospitali kusoma ramani askari jinsi walivyo hata ukaaji wao wakati wakiwa wanaendelea na ulinzi mle hospitali. Kila walipoelekea Baro yupo nyuma tu kuhakikisha kwamba hawapotezi kila wanapoenda. Na siku hiyo wale watu wa Mr. Dani nao walifika kwenye hospitali ile baada ya kupata dodoso kuwa kuna mfungwa mule hospitali amelazwa, hivyo walielekea huko wakihisi wanaweza kupata kitu. Hata walipoingia mle hospitali walianza kugawana kila sehemu wakipita kutafuta, huku mtu wa pekee aliyekuwa anamhitaji alikuwa ni Otieno. Ulinzi kila sehemu wa maskari uliwafanya wawe makini sana kuhakikisha kwamba hawajulikani. Siku hiyo Johnson aliweza kuwa na uweni hata kuweza kuegamia ukutani. Alikuwa akitazama huku na kule na kuanza kurudisha kumbukumbu taratibu na kujua mara ya mwisho alikuwa yuko hoi kule gerezani na kupandishwa kwenye gari kuletwa huku ambako muda wote pingu ilikuwa mikononi akifungwa pembeni kabisa ya kitanda. Alibaki kushangaa tu mule ndani huku maswali mengi ya kuhisi kichwani mwake akimwandama juu ya wenzake kama wamefanikiwa kutoroka kule gerezani au la. Muda huo huo waliingia askari wale mule ndani na kumkuta Johnson akiwa amepumzika, wakamsogelea mpaka pale. Unajisikiaje kwa sasa? Aliuliza askari mmoja kwa akimtazama Johnson. Nahisi bado kizunguzungu na maumivu sehemu ambayo ilikuwa nimefanyia upasuaji, alisema Johnson na sauti ya upole kuonesha bado hali yake haijawa sawa. Sawa, utakaa hapa kwa siku 3 tu kisha tutakurudisha Oregon. Utaenda kupata huduma zaidi ukiwa upo kule kule. Tunahofia kukupoteza na wewe kama wenzio, alisema askari yule, na kauli ile ikamfanya Johnson ajue kuwa wenzake wamefanikiwa kuondoka. Alinyamaza tu kimya na kuona daktari muda huo akiingia mure na kumsogelea.
Alitoa kipima joto na kuanza kumpima Johnson huku wale askari wakiwa wamesimama kumtizama tu akiendelea na kazi ile. Johnson alikuwa akitupa tu macho tu kwa wale askari kwa makini sana. Aligeuka na kumtazama daktari aliyekuwa akimwangalia afya yake na baada ya muda akasimama. Naomba mnipishe na mgonjwa niweze kufanya kazi yangu vizuri Samahani, alisema Dr. Raymond akiwataka askari wale watoke mle chumbani. Hawakuwa na kipingamizi, waligeuka na kufungua mlango na kutoka nje. Haraka Johnson akamshika mkono daktari. Nahitaji msaada wako dokta. Msaada gani unataka kutoka kwangu? Nitakuhudumia hadi urudi katika hali yako ya awali. Nafahamu hilo, ila kitu kikubwa ninachokihitaji, sitaki kurudi tena gerezani. Ati nini? Elewa hivyo dokta, wenzangu wameweza kutoroka nami nahitaji kutoka hapa na sio kurudi tena kule kifungoni. Hapana, unakosea. Kazi yangu mimi ni kukuhudumia na sio kingine, alisema Dr. Raymond na kutaka kuondoka, lakini Johnson akazidi kumzuia na kumshika mkono. Na kuomba sana dokta, nisaidie kwa namna yoyote ile. Nitakupa chochote unachokitaka, maana babangu ni tajiri maarufu sana hapa Marekani. Mr. Henry, nadhani jina hili umewahi kulisikia, alisema Johnson akiwa mkono mmoja umefungwa pingu na huku mwingine umemshika dokta, ambaye aliposikia vile alishangaa sana. Mr. Henry, wewe ni mwana na Mr. Henry? Ndio, mimi ni mtoto wake wa kwanza, naitwa Johnson, na mdogo wangu anaitwa Serin, ndo wa pili. Tupo wawili tu katika familia yetu, alisema Johnson na kumfanya Dr. Raymond amtazame Johnson. Taratibu akaanza kumfananisha na Mr. Henry na kuona kweli sura zao zinaendana. Huku kwa kina Ernest muda huo waliweza kuwasili hospitalini baada ya kupaki gari lao. Ernest aliwatazama wenzake na kuona wakitoa ndevu za bandia na masharubu na kuanza kuziweka kwenye videvu vyao ili wasiweze kufahamika sura zao. Walipojiweka sawa kila kitu, wakashuka zao na kuanza kuelekea ndani ya hospitali. Baro alikuwa akiwatizama tu na kufanikiwa kunasa sura ya Ernest pamoja na Serin ambao ndio anaowafahamu. Akanyanyua zile picha alizopewaga na Eddie na kuhakikisha sura ya Ernest pamoja na Serin. Alitabasamu mwenyewe na kuona sasa aanze na mmoja kati ya hao au ikiwezekana awamalize wote siku hiyo. Alitoa pete yake ile ambayo ilikuwa ni ya mauaji, ikionekana ina sindano fupi yenye sumu kali kweli kweli. Alipoivaa kidoleni akashuka na yeye kwenye gari na kuingia mule hospitali kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Ernest alifika sehemu, wakaachana na wenzake, kila mtu akashika njia yake kama wajuani vile. Moja kwa moja waliongozana na Serin wakielekea ofisini kwa Dr. Raymond ambapo hawakuweza kumkuta muda ule. Ilibidi tu wavute viti mule ndani na kukaa kumsubiri. Alinyanyua simu yake na kumpigia kaka yake kumpa maelekezo. Johnson amelazwa chumba nambari 45, mtaona kuna askari nje wakimlinda, alisema Ernest na kukata simu kwa kimtizama Serin. Huku wale watu wa Mr. Dani walizidi kufuatilia kujua kinachoendelea. Lengo ni kufahamu mahala alipolazwa Johnson nao waweze kuweka ulinzi wa siri, wakihisi huenda Otieno akawa ana mipango na mgonjwa huyo aliyelazwa, hivyo walitega sehemu kuangalia kama watafanikiwa kumwona mtu wao. Huku Albert baada ya kupata maelezo yale kutoka kwa mdogo wake akamshtua na mwenzake Otieno kuwa Johnson yuko chumba namba 45. Kila mtu akawa anaelekea kupitia njia yake kutafuta chumba hicho. Baro akiwa anapiga macho kila sehemu kutafuta sura za watu wao anaowahitaji huku akitembea zake, alifika sehemu na kuona kuna watu ambao wamesimama kila mtu sehemu yake kama vile wakiwa wanamuinda mtu. Kwa machare na akili yake ya kazi akajua kwamba kuna mtu anasubiriwa hapa na watu au kuna jambo linaweza kutokea, maana aliona sio watu wema kwa jinsi walivyokuwa wamejiweka tu. Hakutaka kufuatilia kwa undani zaidi, yeye aliendelea na swali lake tulikuwa limemleta mara pale. Dakika kadhaa akapita Dr. Raymond akiingia ofisini kwake akiongozana na askari mmoja hivi, na alipofika tu ndani kuwaona kina Serin alishtuka kidogo Dr. Raymond, lakini hakutaka kuonyesha ile. Serin pamoja na Ernest walipomuona askari yule walipata wasiwasi, lakini walijikaza pale walipokuwa wamekaa. Oh, kumbe mmekuwa mkinisubiri. Nilikuwa namhudumia mgonjwa mara moja, poleni sana kunisubiria, alisema Dr. Raymond akisogea na kukaa kwenye kiti chake. Usijali kuhusu hilo. Yaani bora uhai wa mgonjwa kuliko sisi tuliokuwa wazima kabisa. Pole na kazi, alisema Serin akionyesha tabasamu. Shukrani sana, alisema Dr. Raymond na kuanza kupekua pekua baadhi ya mafaili yaliyopo mezani pale. Dokta, kama nilivyokueleza hatutakiwi kuendelea kukaa hapa tena zaidi ya siku mbili kuanzia leo. Yaani huyu mtu anahitajika kurudi gerezani haraka sana, maana kinaweza kutokea kitu chochote ikawa ni kikwazo, na unajua kwamba tumeshawapoteza baadhi ya wafungwa Wametoroka mpaka sasa hajulikani walipo. Hivyo tuandikie tu ruksa tuweze kuondoka na huyu mfungwa, si tayari ameamka, alisema yule askari akiwa amesimama. Wakina Ernest waliposikia maneno yale, maneno ambayo yalimshtua Serin baada ya kufahamu kaka yake ameweza kuamka. Hilo swala unalolitaka afande ni hatari sana. Hali ya mgonjwa bado haijakaa imara na kuna dozi anatumia tunayochanganya na drip ili iweze kumsaidia. Hamuoni kama mnatendea udhalimu wa kuweza kukatisha matibabu yake? Hayo masuala ya dozi na matibabu mengine wewe orodhesha tu uandike, ataenda kupatiwa daktari yule gerezani kule ambapo yataendelea kwenda sawa tu, alisema yule askari. Maneno yale yalimkasirisha sana Serin kuona kaka yake anataka kukatishwa matibabu mule hospitali ili arudishwe Oregon. Alijikuta akimtazama yule askari kwa jicho kali na kwa maneno yake aliyokuwa anaongea mbele ya dokta. Swala ni gumu afande. Ni heri mkasubiri mtu yule apone ili muondoke naye akiwa ni mzima, na hospitali itapata faraja kuona kwamba imefanikisha jambo hilo kuliko kumruhusu tu mgonjwa angali bado anauma. Kwanza nitaonekana kwamba sipo makini na kazi yangu, na kibaya pale atakapofika huko hali yake ibadilike na kupoteza maisha, hata hospitali itaonekana kwamba ina uzembe. Hivyo swala hilo haliwezekani kufanyika kabisa kwa sasa. Naomba msubiri tu mgonjwa arudishe afya yake ndipo mtakapomchukua, alisema Dr. Raymond na kumshangaza yule askari. Akatoa bastola na kumnyoshia kuelekeza kichwani mwake. Serin alishtuka kuona vile na kutaka ingilie kati, lakini Ernest akamshika asifanye lolote. Nakupa siku mbili, leo na kesho. Amalize dozi asimalize dozi, siku ya tatu tunaondoka naye hapa, kaa ukifahamu hilo, alisema yule askari na kugeuka akiondoka zake. Dr. Raymond alibaki akitetemeka tu baada ya kunyoshewa bastola. Walibaki wakimtizama yule askari hadi alipoondoka mule ndani. Aisee, pole sana dokta. Yaani hawa hawanaga kuangalia hii sehemu gani, wanatoa tu silaha zao waziwazi na kumtishia daktari, aliongea Serin akiwa amechukia kwa jambo lile. Dr. Raymond alibaki kushusha pumzi tu kwanza huku akimtizama Serin. Serin, kaka ameniomba nimsaidie. Hataki kurudi Oregon. Na hali halisi wote mmeiona hapa. Hawa watu wanataka wamrudishe gerezani siku baada tu ya siku hizo mbili. Angali bado anaumwa, alisema Dr. Raymond na kumgeukia Ernest. Naombeni msaidie Johnson, nadhani anahitaji kweli msaada kutoka kwenu, alisema Dr. Raymond. Na maneno yale akawafanya wakina Serin watambue hata Dr. Raymond ameshajua kwamba Johnson ni ndugu yao kabisa. Walibaki wakitazamana tu Serin na Ernest baada ya kupewa kazi hiyo na Dr. Raymond waifanye kabla ya siku hizo mbili hazijapita. Huku upande wa pili Albert baada ya kutazama kila chumba akafanikiwa kuona chumba namba 45 na kushuhudia baadhi ya askari wakiweka ulinzi pale. Aliwasoma wengi wao na kuweza kujua namna ya kuweza kuwadhibiti, kisha akakata njia nyingine kuelekea mara pengine kabisa. Akiwa anatembea aliweza kupishana na Baro huku kila mtu akiwa hana habari. Kwa nywele na ndevu alizokuwa kajibandika Albert zilimfanya Baro asimtambue kabisa, huku akizidi kuelekea mbele. Hata alipofika kule mbele alipata kuona kuna askari wakiwa kwenye chumba kimoja wamesimama, na muda huo Ernest pamoja na Serin walikuwa wakitoka ofisini kwa Dr. Raymond na kupita njia ile ile waliokuwa wamesimama wale askari. Serin alibaki kutizama tu mlango ambao ndani yake kuna kaka yake na amejua kwamba yupo mzima. Walizidi kupiga hatua na Baro akaweza kuwaona wakiwa wanakuja huku yeye akiwa anaelekea kule anapotoka. Serin na Ernest hawakuweza kumtambua Baro wala kujua kinachoendelea kama mtu huyo amekuja kuwamaliza. Baro aliandaa pete yake vyema kabisa huku macho yake akiwa anatazama wale askari ambao walikuwa kwa makini sana kuangalia, maana hawakutaka kabisa kuamini watu wanaopita eneo lile. Hali ile ilimfanya Baro ahofie kufanya tukio eneo lile, akajikuta anashambuliwa na wale askari na kupoteza kila kitu. Alijikuta tu akiwa mpole na kuona wakina Ernest wakimpita, na yeye aliendelea na safari yake na kuwatoa hofu wale askari. Alipopita eneo lile alienda mbele na kutafuta njia nyingine ya kuwapata ndege watu wake. Hakutaka kabisa waache hivi siku hiyo. Huku upande wa pili akiwa na pitapita zake kwenye sehemu ya watu ambao walikuwa wakisubiria matibabu, aliona sura za watu wa Mr. Dani wakiwa wamesimama wakiangalia kila kitu na kila mtu aliyekuwa anapita sehemu ile. Alipatwa na mshtuko na kuona huenda yeye ndio akawa mrengwa wao na kuona atembee tu kitofauti, hali iliyowafanya wale watu wasimtambue kabisa kama ni yeye kutokana na mwendo ule, hata ndevu alizokuwa amezibandika. Alipofika mbele alikutana na wakina Ernest wakiwa wanakuja. Walimpa ishara ya kutikisa kichwa kuonesha warudi kuondoka.
Otieno akaelewa na kuamua kutafuta njia nyingine ya kutoka baada ya kuwaona wale watu wa Mr. Dan wakiwa wametanda mara pale. Ilibidi wamjulishe pia Albert waweze kukutana kwenye sehemu waliopaki gari warudi zao baada ya kupata ukweli kutoka kwa Dr. Raymond. Na muda huo nao Baro alikuwa akifika katika parking na kumwona Serin akipanda kwenye gari, kisha Ernest akasimama kuwasubiri wenzake. Baro akaona ndo muda pekee wa yeye kufanya kile alichokuwa amekusudia. Taratibu akaanza kusogelea pale alipo Ernest huku akiweka pete yake vyema. Alipomkaribia tu Ernest aligeuka na kumwona yule mtu akinyoa mkono wake na kutaka kumkamata Ernest ambaye haraka sana alikwepa na kutokea upande wa pili. Alimtizama yule mtu ambaye hakuweza kumfahamu kabisa. Wewe ni nani? Ernest akiwa anamtizama bado alibaki kutabasamu tu na ugeuka nyuma kumtizama Serin ambaye kuona vile haraka sana alipandisha vioo na kufunga milango kwa ndani. Aligeuka na kumtizama tena Ernest ambaye alikuwa amesimama. Hakutaka kuongea lolote lile, alimsogelea tena na kutaka kupambana naye, huku Ernest akizidi kumkwepa tu na kufanikiwa kuona ile pete ambayo ilikuwa ina sindano. Alijua kwa vyovyote vile huyu mtu amekuja kwa lengo baya, hivyo ikabidi awe makini naye. Baro alikuwa na uwezo wa hali ya juu sana kupambana na wepesi wa kurusha mateke mfululizo ambayo yaliweza kumpata Ernest akarudi nyuma tena kujipanga. Alimtazama Baro alionekana kuwa na moto wa kupambana muda huo. Ilibidi Ernest atumie nguvu ya ziada maana Baro alikuwa ni hatari sana katika mapambano. Serin alikuwa ndani ya gari tu akihofia kushambuliwa na yeye. Haikuwa kazi rahisi kuweza kumdhibiti Baro huku Ernest akijitahidi sana kupambana naye, lakini mwisho wa siku akajikuta akipigwa teke na kudondoka zake chini. Taratibu kabisa akaanza kumsogelea pale chini ili aweze kumchoma ile sindano yenye sumu ya haraka. Aliponyanyua tu mkono wake ili aushushe kwa Ernest akajikuta akipigwa teke moja kwa nyuma na kudondokea mbele zaidi. Aligeuka na kumtazama mtu aliyempiga na kuona ni mtu ambaye alivuta kumbukumbu na kufahamu dakika chache tu mle hospitalini aliweza kupishana naye akiwa kwenye msako wa kuwatafuta akina Ernest. Alikuwa ni Albert ambaye alimnyanyua mdogo wake na kusimama wote, huku Baro naye akisimama na kuwatizama. Ilibidi Albert amsogeze Ernest pembeni ili apambane na mtu huyo. Kwa makini bro, anapita yenye sumu kidoleni, alisema Ernest akiwa ameshikilia tumbo lake kwa maumivu. Albert bila kuchelewa alimsogelea Baro kwa ukaribu kabisa, wakawa wanatazamana. Nani amekutuma ufanye fujo kwa mdogo wangu? Aliuliza Albert na kumfanya Baro atambue kumbe mtu aliyesimama pale ni Albert ambaye yupo kwenye orodha ya watu anaotakiwa kuwamaliza. Ndevu na sharubu za kubandika zilimfanya kutoka awali asimtambue kabisa. Baada ya kuambiwa hivyo alijikuta akiachia tabasamu nzito kuona hata huyu pia yupo kwenye orodha hiyo. Kwa spidi ya ajabu akaachia ngumi aliyoirusha tumboni kwa Albert ambaye alikuwa ni mwepesi sana kuudaka mkono ule na kushuhudia ile pete ya sindano ikijitokeza. Walitazamana kwa muda na Baro akautoa mkono wake kwa nguvu zote, pambano likaendelea. Albert alikuwa mwenye kujiamini sana na alionyesha umakini wake juu ya silaha ambayo alikuwa anaitumia Baro. Ikambidi sasa afanye njama za kukamata mkono wa Baro ili aweze kuitoa ile pete pale kidoleni. Haikuwa ni kazi rahisi kulifanikisha hilo. Baro alipambana vyema, lengo ni kuichoma sindano ile kwenye mwili wa Albert. Dakika 5 nzima hakuna ambaye aliweza kumfanya mwenzake aonekane kuzidiwa, na muda huo huo Otieno alifika pale na kukuta mpambano huo. Alipotazama pembeni akamwona Ernest akiwa anaugulia tumbo akijua mtu huyo si wa mchezo na si wa kumchezea. Haraka wakasogea pale kutoa msaada na kuwa wawili yeye na Albert ili waweze kumdhibiti Baro. Uwe makini, mkononi ana pete yenye sindano na huenda ikawa na sumu, alisema Albert akiwa amekunja ngumi na kumtizama Baro aliyekuwa akihema. Wakaanza kumzunguka Baro na kumchanganya kwa pamoja, aliyomfanya Baro ajikute akichezea kichapo. Kila akimzuia Albert basi Otieno anakuja kwa speed na kumtandika mateke na ngumi nzito. Ilimfikia muda Otieno alimvizia na kukamata ule mkono uliokuwa na pete, huku Albert akishusha ngumi tumboni mwa Baro zisizokuwa na idadi, lakini Baro hakuwa tayari kuruhusu ile pete iweze kuvuliwa. Walipoona amekuwa ni mgumu sana kutolewa pete, ilibidi wamtie mtama, akadondoka chini, Baro akiwa amelegezwa kila sehemu. Waliweka ule mkono wake chini na kuanza kushindilia kwa buti zilizokuwa miguuni na kufanya sindano ile iweze kukatika katika na kuamua kumwacha pale chini akiwa anaugulia maumivu. Waliamua kumwacha na kupanda zao gari, dereva akiwa ni Serin, na safari kaanza kuelekea nyumbani.
Bado alibaki kulitazama lile gari likiwa linatokomea. Yaani hawa jamaa walifeli sana. Yaani wangemdhibiti kama vile afu anageuza mkono na choma kile kisindano kwenye shingo yake mwenyewe. Alafu apambane na hali yake. Mawazo yangu tu, yani mimi ningekuwa ndo mtaalamu pale na mdhibiti yule bwana, nisingetumia nguvu. Yani amelainika na geuza mkono, tia sindano shingoni. Afu ndo anamwacha vizuri sasa. Yaani yule mpumbavu katumwa na nani? Kwa naona kabisa amekuja kunivamia tu yani, alisema Ernest. Itakuwa ndo hao wa Mr. Alex. Hakuna mwingine pale, aliongea Robert. Ila kwa nini tunazunguka sana Robert? Na mtu pekee mwenye kuleta majaribu haya anajulikana kabisa kuwa ni Mr. Alex. Yaani tukimtia mikononi huyo mtu hakutakuwa na mitihani kama hii, maana uwepo wake unazidi kuongeza watu wa kuja kutujaribu sisi, aliongea Otieno huku akimtizama Robert. Hilo ni kweli kabisa. Swala la msingi hapa ni huyo Mr. Alex kutafutwa tu. Yaani yeye anawatuma watu kutafuta sisi na sisi tumtafute yeye moja kwa moja. Hawezi kutuchezea akili zetu mpumbavu, alisema Ernest akimunga mkono Otieno. Hilo silipingi jamani. Ila mimi nataka nianze na wale ambao wamenitendea ubaya mimi. Sura za baadhi yao zinipotee kwenye kumbukumbu zangu na nipate tu kujua lile kundi linaitwaje, hapo nitaweza kuwapata tu kiurahisi, alisema Robert. Mimi nina wazo, aliongea Serene na kuwafanya wanaume wote wamtazame kumsikiliza. Mimi naona hili swala linaenda kwa kupeana. Aren huenda alipewa kazi aifanye na Mr. Dan. Alipomaliza huyo Mr. Dan hakutaka tena Aren aishi uraiani, na ndio maana alipelekwa jela. Haitoshi, hadi kaamua na kumtuma Otieno akammalize ujue kwamba hana kazi naye tena. Hii ina maana kwamba hata huyo Otieno angefanikiwa kumaliza Aren, basi na yeye angefanyiwa hivyo hivyo ili ushahidi usisambae. Na kitu ambacho huenda hatujakijua mpaka sasa, yatupasa kuchunguza ni hawa watu wawili, yani Mr. Dan pamoja na Mr. Rex. Inabidi tujue hawa watu wana uhusiano gani, maana kama watu ambao walimuua mpenzi wake Albert walikuwa na alama ambayo hata Aren pia anayo, ambaye alikuwa akitumiwa na Mr. Dan. Hawa watu watakuwa wanajuana tu na kuna kitu hapa katikati yao na kinaendelea, alisema Serene na kuwafanya wenzake wafikirie swala hilo mara mbili mbili na kupata ufumbuzi mpya ambao hawakuwa wakiufikiria kabisa. Lakini kweli hao watu huenda watakuwa wanaelewana tu, na inaonekana kwamba kuna kitu kinaendelea baina yao. Albert, huu ndo muda pekee wa kukaa na Aren aweze kutueleza ukweli ili tupate kujua tunaanzia wapi, alisema Otieno, na Albert alimuelewa huku safari ikiendelea. Hata baada ya kuwasili nyumbani hawakutaka tena kupoteza muda, iliwabidi watu wote wakutane sehemu moja kusikiliza kinachoendelea. Johnson ameweza kuamka na ameongea na dokta mkuu kuwa anahitaji kusaidiwa. Haya yote tumeambiwa na dokta mwenyewe, na hii ina maana ya kwamba hata yeye ameridhia Johnson kuweza kutoka pale hospitali. Maana kesho kutwa askari wanataka wamrudishe Johnson kule gerezani, swala ambalo sio zuri kwa ndugu yake na Serene. Na hata sisi pia, kwa kuwa wengi wenu mlikuwa naye kule Oregon, iweje yeye arudi angali nyie mpo uraiani? Hivyo basi kila mtu ajipange na ajiandae rasmi kesho ili zoezi tunalifanya kuhakikisha kama mwenzetu tunamtoa pale hospitali. Oscar, andaa mawasiliano kila mmoja wetu awe nayo kama ilivyotumiwa kule kwa Otieno kule gerezani. Serene, utabaki hapa na Oscar mkishirikiana kupata mawasiliano ili zoezi hili liende vyema kabisa. Sio wengine mtajigawa. Mmoja atakuwa kwenye usafiri akae tayari muda wote ule. Wengine wataanzisha vurugu karibu kabisa na chumba kile alichopo Johnson. Najua askari wajisogeza kugombeza huku wengine wakizama ndani kumtoa Johnson. Hiyo imekaje hiyo? Aliongea Ernest kwa weledi mkubwa sana na kutaka mawazo kutoka kwa wenzake juu ya kile alichokuwa amekiongea. Alijikuta akipewa heko na saluti kwa wenzake baada ya kuona kwamba amepanga wazo na njia nzuri ya kuweza kufanikisha ile swala. Basi hawakutaka kupoteza muda, kila mtu akawa anajipanga kikamilifu siku hiyo, huku Oscar akirekebisha mawasiliano yake akae vyema kwa ajili ya siku ya kesho. Asubuhi ya saa 5 siku iliyofuata, Dr. Raymond akiwa zake ofisini, waliingia askari wawili na kusogea mpaka mezani kumpatia barua moja Dr. Raymond ambaye alipokea huku akiwatizama na kuanza kuifungua. Alichokisoma humo ndani kilimfanya ashtuke na kuwatizama wale askari. Mbona mmekuwa mweleweki nyie watu? Si tulikubaliana mgonjwa wenu akae siku hizi mbili amalizie dawa. Sasa iweje mnamtaka sasa hivi? Aliongea Dr. Raymond akionyesha kuchukiza sana swala lile. Si tumepewa oda na ni kuifuata tu, hivyo sisi wa kutulaumu sana. Muandae mgonjwa wetu tuondoke naye, fanya haraka sana kidogo Alisema yule askari mmoja na kumfanya dokta asiwe na pingamizi tena juu ya swala hilo. Muda huo huo wakina Albert ndo alikuwa akiwasili hospitalini hapo.
wakiwa na muonekano tofauti kabisa ili wasitambulike sura zao. Moja kwa moja wakagawana majukumu na wakaelekea hadi sehemu ya kubadilisha nguo na kuvaa nguo za madaktari. Albert pamoja na Simon wakaingia kwenye chumba kimoja na kusubiri. Kule ofisini, Dr. Raymond aliamua kulifanya swala hilo haraka kama alivyopewa oda maelezo kutoka kwa askari wale. Wacha niandae vijana wangu hapa waweze kuandaa vitu vya kuweza kuandaa kama dawa ambazo atakuwa akizitumia pindi atakapofika gerezani, alisema Dr. Raymond, na wale askari walimuelewa vizuri. Ilimbidi dokta atoke kwenda kuandaa vijana wake waje kuifanya kazi hiyo, na muda mfupi aliweza kurudi na vijana wale na kuwapa maelekezo. Walionekana madokta wawili wakiongozana na Dr. Raymond kuelekea kwenye chumba alicholazwa Johnson. Walipofika pale mlangoni, askari walitazama sura zile za madaktari wale kuhakikisha usalama, kisha wakawaruhusu kuingia ndani na mlango ukafungwa. Kule nje askari wakawa wanajiandaa kwa wakiwasiliana na wenzao ambao walikuja mapema ambulance ya gereza kwa ajili ya kuweza kumchukua mfungwa wa Johnson. Upande wa pili, Otieno, Jennifer pamoja na Simon waliweza kuwasiliana wakiwa wamevalia nao nguo za kidaktari, wakitembea tembea tu kana kwamba ni watu wa huduma kweli. Otieno alipopiga macho pembeni aliweza kuwaona wale watu wa Mr. Dani tena wakiwa wamesimama kila mtu sehemu yake. Oya, kuna watu wa Mr. Dani hapa, wapo hospitali. Nadhani hawa watahusika kulifanikisha hili swala, aliongea Albert kwa kutumia kile kinasa sauti kilichokuwa masikioni na wenzake wakapata kumsikia. Tunafanyaje sasa? Alisema Oscar akiwa yuko nyumbani pamoja na Sereni ambaye naye alikuwa akisikiliza maongezi yale. Ongea na Jennifer aelekee pale ampushi mmoja wao kisha aanzishe vurugu, maana njia waliosimama wao watu hao ndio hapo hapo atakapopitisha Johnson. Mimi na Johnson tumeandaa kitu special kabisa hapa na mimi tutafanikiwa, alisema Otieno na kumfanya yule Oscar muelewe. Ilibidi aongee na Jennifer ambaye alikuwa amevalia mavazi ya unesi. Ilimbidi aelekee mariwatu na kuyavua yale mavazi na kubaki na nguo zake za kawaida. Alijiweka sawa kisha karudi sehemu yake. Nipo tayari hapa, alisema Jennifer huku akitazama huku na kule kuwaona wale watu wakiwa wamesimama wakizunguka zunguka tu. Okay, ngoja dakika kadhaa hapo, akitolewa tu Johnson wewe ulianzisha sawa, alisema Oscar, na kule alipo Jennifer akamuelewa na kubaki kusubiri. Albert aliwasiliana na Otieno wakipanga kitu cha kufanya muda ule tu pindi Jennifer atakapokuwa ameanzisha vurugu. Dakika 10 mbele mlango ukafunguliwa na taratibu kabisa kitanda alicholazwa Johnson ikaonekana kuwekwa mashine ya kupumua vizuri mdomoni, huku drip ya maji ikionekana kuteremsha maji taratibu kabisa kuingia mwilini mwake. Madaktari walikuwa wamevaa vikofia pamoja na kuziba midomo yao kama ilivyokuwa kwa madokta pindi wakiwa na kazi, na kuanza kukokota machela ili kumpeleka mgonjwa kwenye ambulance ya gereza, huku askari watano nyuma wakifuata ili kuweka ulinzi mkali kuhakikisha kwamba mfungwa wao anafika salama. Tayari wametoka, anza sasa, alisema Oscar kule alipokuwa na kumruhusu Jennifer aanze kazi yake. Serini akabaki kushika mikono yake huku akitetemeka kuomba Mungu walivyopanga vifanikiwe. Muda huo Jennifer alitoka huku akitoa simu yake na kuanza kupiga hatua za haraka haraka. Alipofika pale akajigongesha kwa makusudi kabisa, hali iliyomfanya yule mtu ampush Jennifer akadondosha chini ile simu yake na kudondoka. Kishindo kile kiliwafanya baadhi ya watu waliokuwa wamekaa kusubiri huduma wageuke kuangalia. Yule mtu akajikuta kiamaki baada ya kuona amemdondosha msichana yule. Samahani sana dadangu. Hivi wewe huoni ukitembea eh? Ona sasa umevunja simu yangu, aliongea Jennifer kwa sauti ya juu, ambazo jambo ambalo liliwafanya wenzake na yule jamaa wasikie na kushuhudia mwenzao amesimama yule mdada. Ni bahati mbaya, samahani sikuona. Au kuniona wapi? Eh? Halafu umeniumiza. Sijui umeweka ni chuma gani kwenye hicho kiuno chako eh? Mbona? Ah, maumivu jamani. Ameweka nini kiunoni huyo? Mbona nimeumia hivi? Alisema Jennifer huku akishika mbavu kuonesha ameumia. Watu wote wakawa wanatizama tu na kumfanya yule mtu aone hili swala limekuwa ni zito sasa. Akataka kuondoka lakini Jennifer akamshika mkono. Unataka kwenda wapi? Yaani umenitia hasara hapa alafu unataka kukimbia eh? Alifoka Jennifer na kuwafanya hata wale wenzake na yule jamaa waanze kusogea pale kujaribu kumaliza mzozo ule. Askari waliokuwa pembeni nao wakaanza kusogea pale na kuwafanya wale watu wasite kwenda kuona kuna askari wakiwa wanaelekea mara pale. Jamani, kuna nini hapa? Aliuliza askari mmoja akisogea pale. Polisi, hebu ona simu yangu. Yaani mtu kanisukuma nimedondoka na simu yangu na kudondoka karibu na simu yangu na kuniumiza, sijui ameweka nini kiunoni huyo, alisema Jennifer na kumfanya yule mtu awe na hofu sana.
Askari wakamtizama yule mtu. Umemkosea huyo msichana na unataka tu kuondoka, una maana gani? Na umekaa nini kiunoni? Bado ana alama tu kwamba kaumizwa. Aliuliza yule askari huku akimtizama yule mtu. Hakuna kitu nilichokiweka ila nimemwomba samani tu na hakunielewa. Alijitetea yule jamaa, na muda huo ule msafara wa kumsindikiza Johnson aliyekuwa kwenye kitanda ulikuwa unakaribia. Jennifer alikuwa akiangalia tu. Mwambie afunue koti lake hilo, kuna kitu kaweka huyo askari, alisema Jennifer. Na yule jamaa kuona swala hilo linaweza kuwa kubwa sana akataka kukimbia, lakini askari wakamkamata na kutaka kuona ni kitu gani kaweka huyo mtu. Ikawa ni tafrani baina ya askari na yule mtu. Jennifer alifunua lile koti na kumfanya yule askari aone bastola ikiwa kiunoni mwa yule jamaa, na ndio muda huo ambao Johnson alikuwa akipitishwa pale pale karibu yao. Ana bastola huyo jamani. Ana bastola jambazi, alisema Jennifer kwa sauti ya juu na kuwafanya watu wote wasikie na kuhisi kwamba kuna hatari inaweza kutokea. Wakaanza kukimbia. Wale askari waliokuwa wakiongozana na wale madokta kulisindikiza ile machela wakatoa silaha zao na kuziweka makini kushuhudia yule mtu akipambana na yule askari pale. Alipoona anaweza kukamatwa ilibidi ajitetee. Alichomoa ile bastola yake na kufyatua risasi iliyopenya kifuani mwa askari yule, akaenda chini. Watu wakaanza kukimbia hospitali nzima, ikawa ni tafrani, huku wale watu wa Mr. Dani wakisogea pale kwa mwenzao kusaidiana, wakaanza kufyatua risasi kwa maskari kuwazuia. Hata wale askari waliokuwa kumsindikiza Johnson ikabidi wajitetee, kila mtu akatafuta sehemu ya kujificha ajipange. Wale madokta waliokuwa wakisukuma kitanda kile alichokuwepo Johnson na wao wakaingia kwenye chumba kimoja na kujificha kwanza. Ikawa ni rusha ni rusha risasi baina ya askari na wale watu. Wale madaktari kule ndani walipofika tuliona wameweka bastola kichwani wasiseme lolote. Walikuwa ni Simon na Jose. Wao kwenye kile chumba wakiwa na kitanda kingine wakiwa wamemlaza mgonjwa tofauti kabisa. Haraka Jose akaushika mkono wa Johnson uliokuwa umefungwa pingu kwenye kitanda na kutoa kifunguo kidogo na kuanza kuchokonoa kuifungua ile pingu. Huku nje wale askari waliendelea kuwadhibiti wale watu ambao walipoona wanazidiwa wakaanza kurudi nyuma kutafuta usafiri wa kuondoka zao. Askari wawili ikabidi wasogee mle chumbani ambapo wale madokta waliingia wakiwa na machela ile aliyolazwa Johnson. Walipofungua mlango ule na kuingia ndani, walikuta wale madokta wakiwa wamechuchumaa kwa uoga sana. Wakatazama kitanda na kuona mgonjwa yupo kitandani amefunikwa tu kwa usalama zaidi huku akiwa na zile pingu. Ondoeni shaka, tumeshawadhibiti Walisema wale askari wakiwatoa shaka kabisa wale madokta. Kule nje wale watu waliweza kufika hadi sehemu walipoweka gari lao na kuingia haraka, huku wakizidi kurushiwa risasi na askari ambao ilimpata mmoja wao ndani ya gari, lakini hawakujali. Waliondoa gari lao kutoka pale hospitali baada ya kuona mambo yamekuwa magumu. Haraka ikabidi madokta waje kufanya msaada kwa yule askari aliyepigwa risasi. Wakampeleka kwenye matibabu ili waangalie kama wanaweza kuokoa maisha yake, huku damu nyingi zikimtoka. Wale askari ilibidi watoke kwenye kile chumba na wale madokta wakiwa na kile kitanda alichokuwepo mgonjwa wao. Hawakutaka kupoteza muda baada ya kuona imeanza nuksi kama hizi za vurugu. Haraka sana walimpeleka mgonjwa wao mpaka kwenye ile ambulance ya gereza na kumuingiza ule mgonjwa na mlango ukafungwa. Dereva aliwasha gari na safari kaanza kuelekea gerezani Oregon. Huku nyuma hata Dr. Raymond mwenyewe hakuweza kuamini kwa kile kilichotokea ndani ya hospitali yake. Ni tukio la pili ndani ya muda mfupi tu kuona watu wakipambana ndani ya hospitali kwa risasi na kuhatarisha maisha ya watu. Hadi ilipokuwa shwari ilibidi watoe samahani kwa watu waliokuwa wameanza kutoka mule ndani na kuomba kurudi. Muda huo huo Jose pamoja na Simon walionekana wakitembea kupita wakiwa wanapita njia nyuma ya hospitali, huku mgongoni mwa Jose akiwa amembeba mtu akionekana kutokuwa vyema kiafya. Simon alikuwa akimsaidia kumshika hadi walipofika kwenye gari na kumuingiza yule mtu wao wakapanda, huku Ernest akiwa ameshikilia usukani tayari kwa safari. Aligeuka nyuma Ernest na kumwona Johnson akiwa amewekwa kati na Simon pamoja na Jose kuonesha kwamba wamefanikisha zoezi lao. Alibaki akitabasamu tu na kuona kwamba wamefanikisha zoezi lao. Oya, huko fresh ndio tunarudi naye hapa, alisema Ernest akiongea kupitia kina sauti cha sikioni na kuwafanya Oscar na Serini kule nyumbani walipo wasikie. Walifurahi sana hata Serini kuona kaka yake ametoka mikononi mwa askari. Waliwasha gari na kuondoka zao wakiwaacha wenzao waje taratibu. Njiani wale askari walikuwa wako makini sana na kazi yao wakirudi Oregon.
Mmoja wa askari alikuwa akimtizama sana yule mgonjwa yule aliyekuwa kwenye ile machela. Alishangaa kuona mkono aliokuwa amefunga pingu Johnson ilikuwa ni tofauti kabisa na uliofungwa. Alichezwa na machale pale pale, akasimama wenzake wakiwa wanamtizama. Alisogea kwa yule mgonjwa na kumfunua kutoa ile mashine ya kumsaidia kupumua mdomoni na kukuta ni mtu tofauti kabisa na Johnson. Wote walishangaa kuona vile, ikabidi haraka wampe taarifa dereva. Wewe rudisha gari hospitalini, tumechezewa mchezo wewe, rudisha haraka, akasema askari mmoja na kumfanya dereva ageuze ile ambulance na kuanza kurudi tena hospitalini. Madokta waliendelea kutoa huduma kwa mgonjwa wao huku sehemu ambazo zilikuwa zimepata itilafu kutokana na purukushani zile baina ya watu wa Mr. Dani pamoja na askari. Watu wengi walianza kutoa lawama kwa uongozi mzima wa hospitali ile kwa kushindwa kuweka ulinzi imara ndani ya hospitali hadi mambo kama hayo yanajirudia tena kwa mara ya pili. Ilikuwa pia ni fedheha kubwa kwa uongozi wa hospitali hiyo, maana matukio hayo hufanya watu wapungue kuhofia usalama mdogo na kwenda kupata huduma kwenye hospitali nyingine zenye ulinzi wa kutosha. Muda mfupi kupita, ile ambulance ya gereza iliweza kufika tena na kuanza kumshusha yule mgonjwa, huku askari wakishuka mle ndani wakianza kupekua chumba hadi chumba kumtafuta mtu wao. Askari mkuu wa kikosi hicho moja kwa moja alielekea ofisini kwa Dr. Raymond akionesha kukasirishwa sana na jambo lile. Mbona hatuelewi dokta? Yaani mgonjwa tuliyempokea ni tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa amepokea kwenye gari. Aliongea yule askari na kumfanya Dr. Raymond asimame kwenye kiti chake. Sasa afande, swala hilo kweli ni la kuja kuniambia mimi? Nani kati ya mimi na nyie mwenye kutambua kwamba imekuwaje mpaka kutokea kitu kama hicho? Niliwaandalia mgonjwa wenu na mkalazimisha kwamba nitie sign ili nyie muondoke naye. Mmetoka naye kwenye chumba cha matibabu wote mmeona, na ndio mwisho wa mimi kuweza kuonana na mgonjwa wenu. Sasa iweje urudi kuja kuanza kuniuliza mimi? Nitaanzia wapi kukujibu hilo swala? Aliongea Dr. Raymond kuonesha hana analolijua. Yule askari alichanganyikiwa na kugeuka zake kuondoka, wakimwacha ule mgonjwa pale kwenye machela. Ilibidi Dr. Raymond aite manesi wawili wamrudishe yule mgonjwa kwenye wodi ya wagonjwa, yeye akarudi kukaa huku akishusha pumzi. Anafahamu vyema kama jambo lile wamelifanya wakina Ernest na ni wazi kabisa kuwa limefanikiwa, na alifanya kusudi kabisa kwa kujua kwamba ni mtoto wa tajiri Mr. Henry ambaye ni mtu wake sana wa karibu. Askari waliendelea kupekua kila wodi ya wagonjwa na hata vyumba maalumu vya wagonjwa mahututi, lengo ikiwa ni kumpata tu mtu wa Johnson. Askari mkuu bwana ilimbidi atulie kwanza na kuanza kukumbuka ilikuwaje mpaka wamebadilishiwa mtu wao kwa muda mfupi sana. Ni muda ule vurumai ilipoanza tu na kila mmoja wao akajihami kwa kujificha ili kujihami na mashambulizi baina ya watu wale, na ndio muda ambao walifanya makosa kutoweka ulinzi juu ya mgonjwa wao. Akili za haraka haraka zikamfanya ahisi huenda muda ule ule wale madokta walipoingia naye yule mgonjwa kwenye kile chumba, muda ule ule wa mashambulizi ndio walipoweza kubadilisha vitanda vile. Haraka sana akaanza kusogea sehemu ile ya tukio na kuangalia kwenye kile chumba alichoingia wale madokta na machela ile. Naye aliingia mule ndani na kuona kweupe kabisa hakuna kitu. Aliamua kugeuka kutaka kuondoka zake, lakini alipotazama chini ya marumaru aliona vipini kadhaa vikiwa vimedondoka chini. Alivinyona kutazama kwa akili tu ya haraka haraka, akapata kuzijua kwamba zilikuwa na kazi gani zile pini. Alitoka pale mbio mbio na kurudi kwenye kile kitanda alicholazwa yule mgonjwa, kuona madaktari wakiwa wamemwekea drip la maji. Alifika pale na kumpushi daktari mmoja aliyekuwa karibu na kitanda kile, kisha akaushika mkono wa mgonjwa yule uliokuwa una ile pingo. Akaidumbukiza ile pini na kuanza kuchokonoa ile sehemu ya kufungia pingo. Aliona kabisa likiwa linafunguka bila hata kutumia funguo, ni ile pini tu ndo ambayo iliweza kufungua ile pingo. Aligeuka na kuwatizama wale madokta na kuzikumbuka sura zao ndo ambazo zilikuwa zikisukuma ile machela hadi ilipokameingia kwenye ambulance ya gereza. Alitabasamu kuona kwamba ameshapata ushahidi. Aliita kwa sauti askari wake kadhaa wakaingia mle ndani kumsikiliza kamanda wao. Wakamateni wa madokta. Wengine wamkamate yule dokta mkuu, nadhani wataongea vizuri kuhusu mtu wetu walikomficha. Haraka sana, lifanyeni kazi zile tuondoke nao, alisema yule askari na kutoka zake nje akionyesha kuchukia sana. Wale madokta walibaki kutaharuki tu huku wakitaka wajue nini tatizo linalowafanya mpaka wakamatwe. Askari hawakuwa na maongezi juu yao, wao walifuata tu oda waliopewa. Waliwatia pingu wale madokta na kutoka nao nje, huku baadhi ya watu wakiwa wanatazama tukio lile bila kuelewa kwamba kuna kitu gani kinaendelea hadi kukamatwa kwa wahudumu wa hospitali hiyo. Waliingia kwa Dr. Raymond na kumkuta anaendelea na kazi yake na kumtaka asimame juu. Hakuwa na kipingamizi, alisimama na kuwasikiliza. Yule askari mkuu alimuonesha zile pini ambazo zilikuwa zimetumiwa kufungulia pingu. Hizi tumezikuta kwenye chumba ambacho katika vurugu za muda ule madokta uliokuwa umewapa kazi ya kuongozana na sisi waliingia, na baada ya muda walitoka na mambo ndio yakawa yamebadilika. Kwa maana hiyo hawa umewatuma wewe wafanye jambo hili na ni wewe ndio mkubwa wa kazi. Sasa utaenda kutueleza vizuri huko tunapoelekea, tunapokupeleka wewe, alisema yule askari na kuamuru vijana wamkamate Dr. Raymond. Sasa mimi Alijikuta akitandikwa ngumi ya shavu na kutema damu Dr. Raymond. Tupo makini sana na hii kazi. Wewe unahisi kwamba tunacheza hapa eh? Wacha tuone sasa, alisema yule askari akionekana kuwa na hasira sana. Ilimbidi Dr. Raymond awe tu mpole na kukubali kufungwa pingo mikononi, na wakaanza kutoka nje huku watu wakizidi kuwatizama tu na kuona jinsi madokta walivyokuwa wanatolewa wakiwa na pingo mikononi, wasijue wamefanya kitu gani. Walipandishwa kwenye ambulance na safari ikaanza kuelekea kituoni. Baada ya muda kadhaa waliweza kufika nyumbani. Geti lilifunguliwa na mlinzi kuruhusu gari liingie ndani kisha likafungwa. Serene alitoka mbio mpaka nje ya gari na kushuhudia Simon pamoja na Jose wakimshusha Johnson kumsaidia, akionekana hali yake bado haijawa vizuri. Jose aliinama na Simon akamsogeza Johnson mgongoni mwa Jose, akabebwa na kupelekwa ndani. Machozi ya furaha yakichanganyika na huruma ya kumwona kaka yake amepitia kwenye mateso hayo hadi kuumwa kiasi kile, Serene alibaki kufuta tu macho yake yaliyokuwa yanaruhusu machozi matone yaweze kushuka bila hata kujizuia. Ernest alisogea hadi pale na kumfanya Serene kumsogelea na kumkumbatia huku akilia. Ilibidi atumie njia ya ziada kuweza kumnyamazisha, maana alikuwa anajua fika japo ana machungu juu ya ndugu yake, lakini pia ana furaha ya kuweza kuonana tena na kaka yake Johnson. Ilimbidi amnyanyue kwa mikono miwili na kumbeba. Hupaswi kulia muda huu Serene. Johnson yupo nasi. Sasa ni wewe ndio wa kuweza kumhudumia kama dada yake. Akikuona unalia hivyo unadhani atahisi nini sasa? Kuwa jasiri, futa machozi yako uoneshe furaha ya kumuona kaka yako amerudi nyumbani. Sawa mpenzi eh? Aliongea Ernest, maneno yale yakamtia nguvu Serene na kubaki kuitikia tu kwa kichwa kwamba kumaanisha kwamba amemuelewa. Walielekea vile vile wakiwa wamekumbatiana tu na kuingia ndani kujumuika na wenzao. Waliandaa mazingira mazuri kabisa ya kumpumzisha kwanza Johnson kutokana na hali yake kuwa bado sio nzuri. Serene alielekea zake jikoni na kuwataka wapishi waandae chakula mapema sana, huku yeye akiweka maji yapate moto kidogo kwa dakika kadhaa. Alikuwa yuko sharp kwa kila kitu siku hiyo. Baada ya kuchukua maji hayo akaelekea mahali alipokuwa amelala kaka yake na kuchukua kitambaa akaanza kumkandakanda tu kaka yake. Muda huo Johnson alipata kufumbua macho yake na kukutana na sura ya tabasamu ya mdogo wake Serene. Alinyoa mkono wake na kushika shavu la mdogo wake ambaye naye aliupeleka mkono wake kwenye mikono ya kaka yake na kumshika kwa anamtizama. Serene, mdogo wangu, aliongea Johnson akiwa anamtizama mdogo wake, huku kwa mbali macho yake akiwa ni mazito kwa kujaa mzigo wa machozi yaliyokuwa yanasubiri tu kuruhusiwa kutoka. Kaka Johnson, alisema Serene akashindwa kuvumilia. Aliangua kilio tena cha furaha alilomfanya hata Johnson ayaruhusu machozi yake kuanza kutiririka na kuroanisha shuka. Ernest aliingia mle chumbani na kuwakuta ndugu wao wawili wakiwa kwenye hali ile. Hakutaka kuwakatisha, ilibidi ageuze tena kurudi zake wamalize hamu yao ya kuonana kwanza. Muda huo nao wakina Albert nao ndio walikuwa wakiwasili humo na kuungana na wenzao huku wakipongezana kwa kukamilisha swala hilo vyema kabisa. Walielekea wote sebuleni na kutulia kuongea mawili matatu. Johnson hali yake bado haijakaa sawa. Walitaka kumchukua tu wakamtibia kwa Oregon. Ni kushukuru kwamba tumeweza kuwahi swala hili. Ernest, wewe utaangalia ustaarabu wa dawa za kutumia mwenzetu, maana wewe, Oscar na Jennifer ndo watu pekee mliokuwa mko huru kutembea bila tatizo. Na baada ya kutawanyika hapa, nitaomba Irene na Otieno tubaki, kuna swala nahitaji kuweza kuongea na nyinyi. Kwa siku ya leo nadhani kwamba tupumzike kwa kile ambacho tulikuwa tunakifanya, maana ni kazi kubwa sana ise. Alisema Albert na wenzake wakamuelewa. Walipongezana kwa kukamilisha hilo na kila mtu akaelekea zake kupumzika, huku Irene na Otieno wakibaki pale pale. Alisogea Albert karibu yao na kuwatizama. Kuna jambo naomba tuliweke sawa.
ili tuweze kufanya kitu hiki kwa pamoja, na ndio maana nikawaita ninyi kwanza ili tupate mwafaka. Aren, unafahamu Otieno amekuja jela kwa ajili gani? Na imekuwaje akawa na sisi tukaweza kutoroka gerezani? Aliuliza Albert huku akimtazama Aren. Swali linalobaki hapa ni je, Aren ataweza kufunguka yote kuhusu Mr. Dan? Maana kwa watu wanaofanya kazi kama hizo waga wanapenda sana kuwafichia siri mabosi wao. Lakini je, atakapoambiwa ukweli kwamba bwana, mimi nilikuja pale ili kukuua wewe na nilipewa order na Mr. Dan. Je, Aren atafunguka yote kueleza juu ya Mr. Dan? Na watafanya nini ili kuweza kuwadhibiti Mr. Dan pamoja na Mr. Rex? Mambo yanazidi kuwa matamu. Huu ni mwisho wa sehemu ya ngapi hapa? Ya tatu, msimu wa pili wa Simulizi Mfungwa. Prison Escape au kutoroka kwa mfungwa, ambao tayari wameshatoroka tayari. Nadhani kule gerezani hatuna mtu aliyebaki. Labda tu James arudi, maana James na mambo yake yale kule aliko kule sijui itakuwaje. Basi mtunzi ni Jafari Mpole, mimi director weni. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix sasa hivi, alafu weka kengele on, usikose mambo matamu kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Umeona bana? Kama zinazofuata ziko premiere, basi hakikisha umebofya wait for this video bana, ili ikitoka tu si wana tukutonye kwamba ya mzigo umeshatoka huko. Unaendelea kula burudani. Ambaye uko na mimi, basi nakupa kionjo kidogo tu cha sehemu inayofuata, sehemu ya 4. Alafu baada ya hapo tutasubiria sehemu ya 4. Ninachokifahamu kwa Otieno ni kwamba amekuja tu kwa ajili ya kuweza kusaidiana na wewe ili muweze kutoka Oregon. Na wewe ndio ambaye umenishawishi mimi nitoke Oregon kwa ajili ya yule mtu wa kuchora tattoo ambaye ukiniahidi kwamba utanilipa na una deni langu hapa na unakumbuka eh? Alisema Aren akiwa yuko serious kweli kweli. Nafahamu kuwa unanidai na nitakulipa tu wala usihofu. Ila kuna mambo ambayo hukuwa unayafahamu kuhusu Otieno. Na nitamwacha ongee mwenyewe ili akimaliza na wewe ongee yako kutoka moyoni kwamba hakuna kuficha hapa, ili tuweze tuambizane tu ukweli. Alisema Albert na kumfanya Otieno aongee. Aren akawa makini sana kumsikiliza kilichokuwa kinazungumzwa. Aren, naomba utambue kwamba tu hadi naingia gerezani nilipata kazi kutoka kwa mtu mmoja hivi anaitwa Mr. Dan. Alisema Otieno na kumfanya Aren ashtuke kusikia jina hilo. Mr. Dan? Unamfahamu Mr. Dan? Alikupa kazi gani uifanye? Ni maswali yaliyokuwa yameongozana kutoka kwa Aren baada ya kusikia Otieno akimtaja Mr. Dan. Umeona bana? Wewe ulisikiliza mpaka mwisho, comment Mr. Dan. Tajua kwamba wewe ni die fan wa Simulizi Mix, lakini pia ni Dan die fan wa Simulizi Mfungwa. Comment Mr. Dan. Alafu tamkamata jamaa tutamfinya tu. Chezea sisi wewe. Lazima alie.